Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni matumaini yangu nyote mtakuwa ni wazima wa afya tele. Kwanza napenda kuwashukuru wale wote ambao wanatufuatilia wakiwa popote pale watakapokuwa. Nawaambia wasiache kutufuatilia kwa sababu habari nyingi za kheri zinakuja hapo mbele. Lakini pia watu kupitia TV yetu ya Siafu Online TV watapata kujifunza mengi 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 yenye manufaa katika dini yetu ya Kiislamu. Madhumuni makubwa ya mazungumzo yangu au madhumuni yangu makubwa ya taarifa hii ni kwamba nadhani video ya mwisho tuliiposti ikiwa inaelezea kitabu cha Jamiul Hadi hapo, hicho kitabu ila adilati Sheikh Muhammad ibn Hadi. Hicho kitabu hicho hapa Tanzania hakipo. Kitabu kilichokuwepo ni hicho hapo ambacho mnakiona. Manake hakipo hapa Tanzania, sio Zanzibar, Tanzania hakipo hicho kitabu. Hicho kitabu anacho Abu Nuaim peke yake kwa sasa, ndo anacho hicho hapo. Kwa hiyo taarifa ninayotoa ni kwamba kwa yoyote yule ambaye atakihitaji kitabu hicho kwa vyovyote vile atawasiliana na mimi kwa namba za simu hizo hapo, na kitafutu hicho kitabu kwa sababu kinatakiwa kianze kusomeshwa umo ndani, kama mlivyomsikia mwenyewe, sina haja ya kurejea. Umo ndani mna nondo na mna ubainifu wote kuhusiana na hawa maswaafika. Fitna na ujinga waliokuja nao hawa wahuni hapa Tanzania, wakajifanya wao ndo masalafi wenyewe, au wakajifanya wao ndo wanaujua usalafi ndani nje. Ni ujinga waliokuja nao, mitafaruku, kufitinisha watu, kuwatahadharisha watu pasipokuwa na msingi na dalili zozote za uhakika. Kitabu hicho ndiyo kinaelezea hizo habari. Hata huyu Kasim Mafua mwenyewe hicho kitabu hakijui na hana. Kwa hiyo hata na yeye tunamwambia atupigie simu akikihitaji hicho kitabu, na ikiwa yeye ataona tabu awatume vifaranga vyake wanunue hicho kitabu, tutawapa sisi hicho kitabu. Abu Nuaim atakuwa anakisomesha, atakuwa na kirekodi popote atakapokuwa atakuwa na kirekodi, lakini kitapostiwa hapa katika TV yetu ya Siafu Online TV. Mimi binafsi kwa sasa siko Zanzibar, kwa hiyo kidogo ule uharaka wa kuposti vitu utapungua, lakini tumuombeni Allah subhana, mniombee na nyie masharifu hichi nilichokijia huku mwisho wa Tanzania kifanikiwe, ijapokuwa kuna baadhi ya vitu tayari alhamdulillah vimefanikiwa, na ndo natoa taarifa kabisa hapa kwa wale wagonjwa wa sukari, tiba yao imepatikana. Ugonjwa wa sukari bana hautibiki kwenye mahospitali. Ugonjwa wa sukari, sijui gesi, sijui vidonda vya tumbo, mifupa, kuna baadhi ya magonjwa hospitali huwa hayatibiki kwa haraka. Kwa hiyo alhamdulillah dawa ipo, wagonjwa wa sukari ndio nitafute, ndio naongea kabisa hapa. Kwa hiyo kitabu kipo kinapatikana, kinaelezea fitna zote za wale mabwana wakubwa kule kina Hani Break na wahuni wenzake. Kitaelezea kila kitu. Kwa hiyo wanafunzi wote wanaotaka hicho kitabu watakipata kupitia mimi hapa, lakini pia hapo chini hapo kwenye description ya hicho kichwa cha habari cha hii video, chini kabisa kuna link ya group la WhatsApp ambalo ukiingia hilo link ndo baadhi ya madaris ya Abu Nuaim yote atakuwa anapostiwa katika hilo group. Mimi niishie hapa, niwatakie kheri na baraka Waislamu wenzangu nyote, lakini pia na nyote ambao mnafuatilia TV yetu, Allah walipe kheri na awape wepesi katika magonjwa yenu na mambo yenu kwa ujumla, pamoja na mimi.
Ni mafuta ya mwanaume halisi. Haya mafuta kazi yake kubwa ni kurefusha uume na kuunenepesha uume, lakini pia mafuta haya yanakwenda kukunjua misuli ya uume. Yaani kikawaida sisi vijana tulifanya sana masturbation, uume ukasinyaa. Mafuta haya yatafanya uume wako, mishipa yako irefuke, maana ikunjuke, lakini pia yatakurefusha na kukufanya uume wako kuwa strong. Tumeelewana? Haya hayafanyi ya kwamba wewe ufanye tendo la ndoa kwa muda mrefu. Haya hayafanyi kazi hiyo. Kazi hiyo inafanywa na dawa hii. Hii dawa inatumika na maziwa safi. Mzee, tafuta maziwa safi, tafuta asali safi. Dawa hii unatia kijiko hichi kimoja kwenye sufuria yako ya maziwa safi, unaichemshia. Ukimaliza kuyachemsha maziwa yako, kunywa yale maziwa, lakini kabla hujanywa changanya na asali tena safi kijiko hichi. Ukiona mwanamke anajiamulia tu mambo bila kukupa taarifa au bila kukuomba ruhusa, ni wewe, kwa sababu uko dhaifu sana. Hii dawa kazi yake itakupa nguvu wewe na itakutibu, sio booster kama zilivyo dawa nyingine mnazonunua huko. Hii inafanya mkeo ufanye naye kwa muda mrefu sana. Angalizo, kama hujaoa usiitumie tafadhali. Wewe mwanaume uliooa lakini changamoto yako hufiki popote, tumia dawa hii utafika. Dakika ya kwanza tu ni dakika 20, nusu saa ndo dakika ya kwanza. Ikiwa mkeo ukisharidhika tayari acha, lakini kama atataka muendelee, utakwenda kuosha uume wako au utakwenda kutawaza tena. Ukitawaza risali linalokuja hapo ni saa moja zima. Angalizo, kama hujaoa usitumie. Kwa hiyo mafuta ya mwanaume halisi yatafanya uume wako kuwa strong na uwe mrefu na mnene, lakini hii itafanya mashine ifanye kazi muda mrefu sana. Napatikana kwa 0618 22 33 97 na 0776 88 19 46. Hii dawa ni uhakika asilimia 99 wazee.
Siafu Online TV, qulil haqqa.
Wa in kana